Lazima simu yako uconcentrate kwa mchungaji, alafu utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nafasi hii hebu tutulie, kwa sababu tunaenda kusikia mwelekeo wa maisha yetu. Sawa eh? Na nafasi hii ni shukuru sana mchungaji kiongozi kwa kunipa nafasi hii ya kuongoza siku ya leo katika ibada. Nashukuru sana. Kwa wale wasionijua, ninaitwa Muthui. Yesu ni rafiki. Kwa hiyo kwa nafasi hii niruhusu tu kwa jina la Yesu tusimame tupokee mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Hallelujah. Amen.
Asante. Tuinue mikono tumpe Yesu sifa na utukufu. Naomba tumuongezee Yesu makofi mazuri, maana anastahili sifa na utukufu wote tunampa yeye. Amen. Naomba tukae watu wa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasi nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo Mungu ametupatia kwa katika ibada ya leo. Nafikiri kwa nimesimama sina mambo mengi ya kueleza, ila ni kumwambia Mungu asante kwa sababu ya ibada imepita. Tumekuwa na mwezi mzuri wa baraka na tunashukuru Mungu kwa yale ametenda. Amen. Bwana asifiwe. Mungu wetu amekuwa mwaminifu nasi mwaka huu na tumeona akitutia nguvu kwa sababu ametuwezesha tena kuona mwezi wa pili, na katika mwezi wa pili tunataka tumwamini Mungu kwa mambo yale amepanga kutufanyia. Bwana asifiwe. Nataka tuamini Mungu mwaka huu, na mwaka huu kwa neema ya Mungu amenipa ujumbe wa kurekebisha, na sio rahisi, ni ngumu, na ninaamini kwamba tutaenda vizuri. Bwana asifiwe. Kile inatakiwa ni watu wa Mungu tukae kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu ataenda kutubariki. Mungu amekusudia kutuinua, kwa hivyo unatakiwa mtu wa Mungu kae vizuri kulingana na mapenzi ya Mungu. Na ukikaa kulingana na mapenzi ya Mungu, hakika Mungu wetu atakubariki, atakujibu maombi, na Mungu wetu atatembea na wewe. Sema amen. Bwana asifiwe. Amen. Mungu atakutembea na wewe. Mungu atakufanikisha, kwa sababu Mungu wetu si muongo. Musa akawaambia Waisraeli, Mungu wetu si muongo na hana kivuli cha kubadilika, anatenda kile aliyosema atatenda. Ikiwa Mungu amesema atakubariki, Mungu anakubariki. Amen. Ikiwa amesema atakuinua, Mungu atakuinua. Sisi ndio tunabadilika, lakini Mungu habadiliki. Amen. So ni vizuri kuamini Mungu, ni vizuri kufanya vile Mungu anataka, na vizuri kukaa kulingana na vile Mungu anataka. So ukikaa hivyo Mungu anakubariki. Bwana asifiwe. Kitu moja nilisema hata asubuhi, mimi nachukia sana kufanya kazi ya bure. Kazi haina faida. Hata Mungu hapendi kufanya vitu havina faida. Ndio naona anasema kila tawi ambao alizai nitaliondoa, maana si kuwa tu tawi, lakini akiona alizai analiondoa, kwa sababu Mungu yuko kwa sababu ya faida. So na wewe mtu wa Mungu, ni mbaya sana kwako wokovu, kae kanisani na iwe hakuna kwenda mbinguni. Na Paulo siku moja akatambua, akasema, na utesa mwili huu ili nisije nikahubiri wengine nami niwe wa kukataliwa. Bwana Yesu asaidie. So ni vizuri kujua tuna mbinguni na nani wanaenda mbinguni. Ni watu ambaye waliamua pea maisha yao Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. So kwa hivyo ni vizuri kuelewa hivyo na kujitahidi mwaka huu upate faida. Mwaka huu ufanikiwe. Jitahidi mwaka huu uongezeke. Mwaka huu ni mwaka wa kuongezeka. Jitahidi kuongezeka. Hakikisha kile kitu ulikuwa unafanya mwaka jana kwa udhaifu, mwaka huu ongeza bidii. Jiongeze. Amen. At least hakikisha kwamba kuna mabadiliko imepatikana kwako kwa njia ile ambao utaona ikifika mwezi wa sita utaona at least nimeongezeka kiroho.
Nimeongezeka, kuna mambo sikuwa nafanya ya Mungu sasa nafanya. Amen. Bwana asifiwe. Na ufanye kwa moyo, na ufanye kwa bidii, ufanye kwa kujitoa. Ulikuwa huwezi omba lisali moja, leo unaomba mawili. Ulikuwa huwezi, ulikuwa unachelewa ibada, leo unafika kabla ya dakika 20. Sema amen. Yaani hakikisha umejiongeza jambo fulani katika ufalme wa Mungu. Kisha kuna mabadiliko yamepatikana hata katika utoaji. Hakikisha umebadilika hata kutoa. Ulikuwa unatoa 50, ongeza at least ifike 100. Kisha uone umejiongeza. Sema amen. Kwa sababu ukikaa katika hali moja, hiyo hiyo ndio hali Mungu ataendelea kukuhudumia kiwango hicho. Mungu anachukia watu wanakaa pamoja. Siku moja Waisraeli wakakaa katika mlima wakizunguka. Na Mungu akasema muda huu mmekaa hapa imetosha, mmezunguka sana, endeni hata hivi. Na hata si kana wanaelekea kama endeni hivi, at least waondoke. Amen. Hata kwa nyumba saa zingine unaweza badilisha hata viti. Au mlango saa zingine wakati fundi akang'oa ikabadilika pande hii, hata uone unaenda. Usikae mahali moja, usikae na sura moja, usiwe mtu ukaa mazoea mpaka unazoea dini, mpaka unazoea, mpaka unakuwa hali moja tu. Na shetani anapenda watu wanakaa katika hali moja. Hataki mtu anaongezeka. Hataki kuona unakuwa, hataki kukaa katika hali moja. So jitahidi mwaka huu pate kuongezeka. Sema amen. So salimia jirani yako, mwambie nimeamua nitaongezeka. Nitajiongeza, na kuongezeka ni kubadilika. Amen. Hey, mwambie kabisa, tamani, omba Mungu, mwambie Mungu hii mwaka lazima nimejiwekee target yako. Sema mwaka huu ukifika Disemba nitakuwa nimefanya hivi. Kama unahubiri nitakuwa nimeleta watu kwa Kristo, watu kadhaa. Kama ni hali ulikuwa na udhaifu, sema mwaka ukifika Disemba, kama Mungu atatufikisha kabla Yesu hajarudi, nitafika mahali fulani. Jiwekee. Lakini ukikaa tu unaendelea kurudi nyuma, unaonekana hauko na Mungu, unaonekana uko peke yako. Lakini Mungu, watu wako na Mungu wanatoka utukufu hadi utukufu. Amen. Siku ya leo nataka kuzungumza neno nasema funguo tatu za kiungu. Funguo tatu za kiungu. Kama nitaweza kumaliza, Mungu atanisaidia. Nataka kuongea funguo tatu ambao zinaweza kukusaidia. Ulimwengu tunaishi ni ulimwengu ambao vitu havipatikani bure. Amen. Bwana asifiwe. Na lazima ufanye kitu ndio kitu kitokee. Na ukiona mtu yuko mbele yako, ukiona mtu amefaulu, ukiona mtu ana kitu we hauna, kuna kitu anajua we haujui, ama kuna kitu amefanya we hujaifanya. Na mara nyingi watu wanaishi maisha ya uchungu na kulaumu wengine. Wanaishi maisha ya uchungu na kuona kama hawawezi pewa kwa sababu hakuna kitu wanafanya. Nakuta mtu anaona kama wengine kuna kitu kikubwa labda amefanya, lakini kuna mtu ambaye anaamua maisha yake na anaamua nitafanya tofauti na wengine. Amen. So katika maisha tunaishi kuna vitu ni mpaka wewe usababishe zitokee. Amen. Yeah. Lazima usababishe vitokee. Na hata kuna vitu Mungu atafanya katika maisha yako wewe ukisababisha hizo vitu zitokee. Na ndio anamwambia Petro, niekee Mathayo 16 mstari wa 19. Anaambia Petro hivi, Mathayo 16 na mstari hii anasema, nami nakupa wewe funguo za ufalme wa Mungu, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. So kuna vitu mbingu hawezi fanya mpaka ufanye. Sema amen. Na kuna vitu haiwezi tendeka maisha yako usipokuwa na ufunguo. Na usipokuwa na funguo, hata kama nyumba ni yako, umejenga na mamilioni kwa kung'ang'ana na kwa jasho nyingi na kwa gharama nyingi, hiyo nyumba unaweza lala nje ikiwa yako, kwa sababu ukipoteza funguo utashindwa kuingia. Na hiyo nyumba haiwezi kukuheshimu mlango eti kwa sababu ndio umeujenga ama nyumbani yako. Inatakiwa ujue kwamba kuna formula, kuna principle, kuna kanuni ya kuingia kwenye mlango. Lazima uwe na funguo ufungue. So Kuna vitu ambavyo katika ufalme wa Mungu vinahitaji uwe na ufunguo wa ufalme. Amen. Bwana asifiwe. So na hii funguo ya ufalme ni Yesu anapeana. Na funguo za ufalme ni nyingi. Kuna funguo zingine mbili Yesu hajapeana, yuko nazo. Kuna funguo mbili hajapeana. Alipeana hii ya kufungua mambo hapa duniani, ya kufungua baraka, kufungua kuinuka, mara kufungua na ya kufunga mambo yale ya kusema, lakini haibaki na funguo mbili. Na hizi funguo mbili, moja ni funguo ya kuzimu na ya mauti, hizo hajapeana. Na ingine inaitwa funguo ya Daudi, hiyo hajapeana. Hizo ziko katika kitabu cha Ufunuo ukisoma. Anaambia, anasema hizo mbili hajapeana, amesema niko nazo. Hebu weka kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 18, watu waache kuniangalia hivyo. Hizi Yesu hajapeana na hakupeana, aliongea. Kuna funguo zile alipeana. Na ndio tena kuangalia. Anasema na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, nasema ni hai milele na milele, nami ninazo. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Yeye anasema ako nazo. Hiyo ni Yesu anaambia Yohana. Unakumbuka Yohana nikimpa Petro funguo, lakini kuna funguo mbili ambazo niko nazo. Sijui umeisoma hapo vizuri wewe. Hizo Yesu ako nazo na hakumpa Yohana, anasema ninazo. Funguo ya pili ambayo hajapeana ni katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo 3 mstari wa 7. Anasema nini? Weka Ufunuo 3:7. Anaambia hawa, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na uu. Sasa hii ni moja, na nimekuwa nikimwomba Mungu anifungulie huu ufunguo wa Daudi ni upi? Anasema na huu ufunguo ukifungua hakuna weza kufanya. Anasema na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungae, na yeye afunga wala hapana afunguae. Hizi ndizo funguo, hizi ndio kati ya zile funguo zimebaki, lakini zingine alitupatia. Bwana asifiwe. Na ndio upate hizi funguo. Hizi funguo ni mambo yale unafanya. Bwana asifiwe. Na funguo hizi ni Yesu anapeana, anaruhusu zifanye kazi. Na funguo ya kwanza ambayo nazungumzia kati ya funguo tatu ni funguo inaitwa kutii. Kutii ni ufunguo ambao unaweza kukufungulia kufanikiwa, na kutokutii unaweza jifungia. Katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5. Kutoka 19 mstari wa 5 inasema, sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Sasa Mungu anasema hapa duniani mkitaka mfanikiwe, mtaka mpate heshima kwangu, mkitaka mimi niachilie hiyo neema, mfungue katika maisha yenu, munitii sauti yangu. Kutii sauti ya Mungu. Kutii sauti ya Mungu. Kutii ni agizo, na kutii ni kufanya maagizo kulingana na vile ilivyoagizwa. Hiyo ndio kutii. So watu wengi wanashindwa katika maisha, maana wanafanya mambo mengine na mengine haifaulu. Unatoa, unaomba, unafunga na kuomba, lakini unashindwa. Bwana sipokei majibu. Unahudhuria ibada, unakuja, lakini unashangaa kama utafanya hizo vitu na haujabeba funguo. Funguo ni nyingi. Funguo ni nyingi. Kuna mlango utabaki umefungika katika maisha yako, ijapokuwa mingine unaona imefunguka. Lakini mlango wa kuwa na kibali kwa Mungu na mlango wa mafanikio, mlango wa baraka unafunguliwa kulingana na utiifu ulio ndani yako. Sema amen. Bwana asifiwe. Na hauwezi tii Mungu ukakataa kutii watu.
Mungu ndiye ajue wewe ni mtiifu, unatii watu kwanza. Huwezi kuwa utii watu na unasema unatii Mungu. Hiyo ni uongo. Hauwezi kataa. Na ndio Paulo akafundisha hili neno katika kutii, katika Warumi 13. Hebu soma. Maana lazima tuelewe kutii kunafungulia mtu njia na kutokutii kuna kufungia njia. Anasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu. Kila mtu atii, iwe wewe ni nani, utii, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Aha. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Nimekwambia kutii ni agizo. Ukiasi unashindana na Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Sasa nikasema mtu mwenye hukumu ana dhambi, ana makosa. Na Biblia inasema kwamba tukimwendea Mungu tukiwa na dhambi, Mungu hawezi tusikia. So sometimes kuna vitu unapuuza. Unapuuza katika maisha. Unatuuza balozi, unampuuza mzee wa nyumba kumi, unapuuza serikali. Nikasema asubuhi hata bendera wakati inateremshwa, askari amepiga filimbi prrr, ukiwa umeokoka unatakiwa usimame. Sio ukaidi ukasema kwani atanifanya nini? Ujue unapofanya ukaidi, hata kama wewe ni wa chama ya upinzani na unapinga serikali, unatakiwa kuwa umeokoka. Baada ya hiyo serikali kuingia uanze kutii, maana ndio mamlaka imewekwa. So ukiwa umeokoka uanze kupinga, inaweza kukuzuia. Unaweza kuta kuna mlango katika maisha yako ya kiroho imefungika, kwa sababu inafunguliwa na kutii. Maana kila mamlaka iliyoko, hata kama inakaje, unatakiwa utii. Unatakiwa utii. Sema amen. Nikatoa mfano nikasema Tanzania kwa kuendesha gari unatakiwa utii sheria sana sana. Ni nchi ambayo usipotii sheria utakamatwa sana. Na mwanzoni nilipoanza kuingia nilikamatwa sana sana. Lakini siku hizi baada ya kujua ukitii sheria, askari wa Tanzania ni wazuri. Ni wazuri sana. Tena nchi ya Tanzania ina shida na mtu, hawana shida na wewe. Nimekuwa nikienda, watu wanasema usiende na gari ya Kenya. Tumekuwa nikienda na gari ya Kenya na askofu hapa mpaka Mbeya. Na ninaenda na hakuna askari amenishika. Anasimamisha, ananikagua, ananiambia enda. Lakini mbeleni nilikuwa nafikiri nitaenda kama Kenya. Mahali imeandikwa 50 Kenya unaenda kama 100. Na mahali imeandikwa 100 Kenya unaenda 120. Sasa Kenya tuko hivyo. Lakini Tanzania ukifuata sheria, ikifika mahali ya 30 and 30 and 50 na hauna shida na mtu. Maana tochi ni nyingi, unamulikwa. Sema amen. Na naona Tanzania wanafanana na Mungu, maana Mungu hivyo, malaika wako hivyo, wanakumulika. Wanamulika vile wanafanya mambo, wanakuangalia. Wewe shishi kwa ujanja ujanja. Hakuna. Kuna Kenya ndio tunaishi kwa ujanja. Ukijua maaskari wako fulani, unajua brrr, ukiona askari unapunguza speed. Tanzania umeshaonekana ukiwa mbali hata ukipunguza. Siku moja tuligombana nao pale Mbeya, nikamwambia wananionea, tukienda Mbeya, nilikuwa mpaka na mama. Maana kumbe nilipoingia 50 ingia vizuri, karibu nitoke nikaongeza. Sasa na sijatoka kabisa, nikapigwa tu tochi. Nikajaribu kujitetea, nikaambiwa my friend, toa pressure. Tena pole pole, wewe lipa tu fine uende. Hatujakushika sisi. Sisi tunaomba ulipe fine, ufanye nini? Uende. Sasa afadhali hiyo fine unamalizana unaenda, lakini ya Mungu unazuiliwa. Tulichelewa muda hapo sana sana, maana nimevunja sheria. Mpaka askofu akasema mwambieni huyu amalizane na watu wake. Naona aibu kwa sababu nimemweka askofu sana. Kwa sababu tu ya kuvunja, kutokutii. Ningetii hiyo 50 vizuri mpaka nimalize, hakuwa shida nasi. Leo watu wa Mungu, upinzani mwingi tuko nao katika maisha, hata kama tunaomba, ni kwa sababu kumbe hatujajua kutii ni kwa muhimu sana. Tunatangaza ibada hapa ni saa 4, wewe unakuja saa 5, haujatii. Haujatii. Tunatangaza tuje ushirika, hujakuja, haujatii. So unakuja kwa na hukumu. Mna hukumu. Inaandikwa ikisemekana saa 4, unakuwa hapa saa 4 kasoro dakika 5.
Mlango, yani saa hii dakika 5 uko ndani ya church, maana unataka kutii maagizo iliyowekwa. So watu wengi wanaishi kama Saul. Hebu niwekee mfalme Saul. Wanafanya kama Saul, wakifikiri Mungu hawezi shika ujanja kwake. Lazima uelewe kwamba kwa Mungu unajitahidi kufanya, lakini kwa Mungu huwezi ishi kwa ujanja na huwezi dhihaki Mungu. 15, angalia inasema Saul akamwambia Samueli. Saul ndiye anaongea, hakika ni mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimeleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Endelea. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe wale wazuri katika vile vilivyowekwa wakfu kusudi wavitoe dhahabu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgal. Hebu nikwambie kabla sijaenda hapo mbele, Saul alikuwa ameambiwa uwa wote Amaleki kwa sababu walikosea taifa langu wakati linatoka nchi ya Misri na wakawapinga, na mimi nimekaweka kisasi na Waamaleki kwamba nitawaangamiza wote. So kwa baada ya miaka mingi Mungu akaamua kulipisha kisasi, maana Mungu huwa asahau. Mungu wa nini? Salimia jirani yako mwambie Mungu asahau. Wewe unaweza ona kama alisahau, lakini kuna siku anakuambia kumbuka siku fulani lazima tutadili na wewe. Hata leo kama vile nasema Mungu ni yule jana, leo na hata milele, bado still ni Mungu asahau. Anatukaa vizuri. Mungu anajifanya oni, lakini siku ile anakuamkia anakuambia kumbuka. Tutaona na wewe leo. Ulikuwa unakimbia kimbia, leo nimekukamata. Sema amen. Usifikiri alimaliza yote, amalizanagi na wewe. Kuna siku yake. Wewe kaa tu kimbia kimbia hivyo, kuna siku ile Mungu atakukamata. Na siku hiyo hakuna mtu atakusaidia. Utajaribu kupiga nduru, hakuna nduru inatoka. Maana Mungu akikukamata, kaanza kukushughulikia, hata watu wafunge na kuomba. Ndio ukiona kuna mtu jambo anapitia sana, mfundishe kuomba na mwambie atafute uhusiano na Mungu. Maana kuna wengine ni Mungu anawashughulikia. Sasa Saul akatumwa na Mungu amsaidie kumlipishia mkisasi. Saul akaenda akabakiza, na anaambia analeta mawazo, maana huwezi leta mawazo ukakataa kutii ukaleta mawazo. Pasa mimi sikuja, lakini nilikuwa pamoja nanyi kiroho naomba. Tulikuwa tumesema ukuje hapa. Haleluya. Haleluya. Hakuna kuwa pamoja kiroho, tulitaka hata mwili. Tungesema kiroho ningeambia kila mtu neni na muwe kiroho kila mahali tuendelee. Tunataka mwili hapa. Sasa hapa anajipendekeza. Unajua Saul analeta mawazo kuonyesha Mungu eti hii sadaka. Alifikiri Mungu anapenda sadaka. Acha nikuambie, Mungu hapendi sadaka kama kutii. Tusalimie jirani yako, mwambie sio sadaka Mungu anataka. Anataka kutii. Unaweza toa sadaka na Mungu aikatae. Sema amen. Yes. Kwa mfano saa hizi nimesema tunataka vitu za blue. Ukileta kiti ya red, hata kama ni kiti umeasi. Si ndio? Kwa sababu tunakalia viti ya blue. Ukienda huko useme hata mimi wacha ninunulie kanisa, si pastor anasema ninunue viti, mimi nitanunua wangu, si lazima nimpe pesa atumane nalete. Kwanza tumpigie yule mheshimiwa ameleta viti 10 ziko ready hapa. Mpigieni makofi. Alitunulia viti 10 na already ziko hapa. Musa ziko hapa. Tuliziweka wakfu hapa when? Kwa lini? Zilifika hapa Thursday. Yeah, Thursday. Tuliziweka wakfu Thursday hapa, zilifika viti 10. Zilifika za Mheshimiwa Kores. Kwa hivyo ziko hapa. Ndio naona vitu zimeongezeka hata huku mbele. Bali sasa tuna 210. Jina la Bwana libarikiwe. So kutii ni kufanya maagizo vile ilivyo. So huwezi enda huko kafanya. Ndio unakutaka watu, Biblia inasema leteni zaka kamili nyumbani mwa Mungu. Mtu anachukua zaka anafanya, anatoa mahali ingine. Sasa umetii kinyume. Haujafanya maagizo. Huwezi chukua fungu la 10 ukapelekea watoto yatima. Haiko ipelekea watoto yatima, ni sadaka ya upendo. Bwana asifiwe mwenyekiti. Wewe tuambia mimi niliona fungu lao la 10, niko na shilingi milioni 1 hapa, nikasema siwezi kupeleka kanisani, nikaamua kwenda nikawatembelea. Umetii lakini umefanya kinyume. Kwa sababu Mungu si sadaka anataka, Mungu anataka kutii.
Kuna watu huwa wanasema siwezi peleka, nitafanya. Kuna mtu mmoja anafundisha watu, sema fungu la 10 peleka, ukienda ukinunua watu umefanya. Hiyo ni uongo, ni upotofu. Angalia Biblia inasema nini. Lete zaka kamili wapi? Wapi? Wana mwitiki nyumba. Sasa ule atoi, hata kama unafanya kitu kingine ni kinyume. Sema amen. So kutii ndio kunaleta baraka. Hebu angalia vile anaambiwa na Samuel, mstari wa 22. Angalia vile Samuel anamwambia. Anamwambia naye Samuel akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Tunaelewana kanisa? So lazima uelewe kwamba kutii ndio kitu muhimu. Lazima uelewe kutii ni maagizo, na kama unatii ni kufuata maagizo vile ilivyosema, hivyo ndio kutii. Imesemekana usipite hapa, hapana toa kiburi kusema nitapita. Sema amen. Sasa hivi nikitangaza huu mlango mtu asipite, ukipita hapa hata kama siko, umevunja sheria. Hata kama hakuna mtu amekuona, Mungu amekuona. Sema amen. So Mungu anajua kutuona mioyo na akili zetu. Ndivyo anamwambia Yesu, anamwambia Yohana, anamwambia mimi naangalia mioyo na akili. So Mungu anaangalia akili yako vile inawaza, na anaangalia hata saa hii Mungu anaona vile unawaza. Anaona hata moyo wako kila kumebeba. So kutii ndio ni kufanya kulingana vile maagizo fanya. Ndio maana tumefanya vitu hatuna baraka. Kuna mama mmoja niliona na complain eti mali yake yote imekuliwa na askofu fulani, na anamwanika kwenye mtandao. Anafikiri anafanya kizuri, kumbe anaongeza laana. Sema nimetoa shamba langu leo sina kitu, nimepeleka hakuna kitu nilipokea. Kwa sababu ulikuwa unapelekea askofu sio Mungu. Ukipelekea Mungu, unampelekea Mungu kwa kufuatana na maagizo ya Mungu. Hata tunapotoa sadaka sio kanisa tunatolea. Wewe unatolea Mungu. Kanisa na pasta ni Mungu ameweka iwe chombo ya kupokea wakati unamtolea Mungu. Sema amen. So huwezi sema unapeleka unatoa, unapeleka unafikiri unapelekea pasta. Hapana. Unapoleta hapa ujue kwamba naenda kumtolea Mungu. Kwa hivyo unaweza leta hata nikiwa siko na ukaweka hapa, wewe ukaenda, sikusumbue. Wewe umetoa maana unatolea Mungu. Bwana asifiwe. Na katika kutoa kuna maagizo. Huwezi toa kila mahali, kuna madhabahu yako. Kama uko hii kanisa na utoi fungu la 10 hii kanisa, utoi dhabihu zako hii kanisa, unatoa mahali pengine, unafanya kinyume. Ndio maana bado umekaukiwa. Ndio maana unaona mambo haiendi. Unafikiri Mungu ni muongo. Ni kwa sababu kutii ndio bora na kusikia sauti ndio bora kuliko ile dhabihu unatoa. Hebu tuone watu wa Mungu kile kilisababisha Mungu akatae sadaka ya Kaini. Hebu weka hapo mstari wa 5, Mwanzo sura 4 mstari wa 5. Unaweza kuona kwamba, lakini acha tuanze 3. Unaweza kuona kwamba Kaini alitoa, lakini shida ni kwamba sadaka yake Mungu aliikataa. Kwa nini aliikataa? Kwa sababu Kaini hakutii. Alitoa kweli, aliwasha moto kweli na aleta sadaka. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi, akaleta sadaka kwa Bwana. Si kwamba hakuleta sadaka kwa Bwana, alileta mazao ya ardhi na akaleta sadaka kwa Bwana. Endelee. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake wa sehemu iliyonona za wanyama. Bwana akatakabali Habili na sadaka. Mungu huwa anakubali sadaka yako na wewe. Usifikiri Mungu anapokea. Na kwa hivyo kabla wewe mwenyewe, kuna kitu nataka uangalie hapa. Mungu anatakiwa kwanza akupokee wewe. Huwezi kuwa unaishi maisha haiko sawa na Mungu na ufikiri Mungu atapokea sadaka yako. Ni uongo. Ni uongo. Kitu ya kwanza, mahusiano yako na Mungu iwe sawa. Uwe njia zako na Mungu ziko sawa. Sema amen. Lazima maisha yako iwe sawa na Mungu. Lazima umeokoka. Kwa sababu kabla Mungu apokee sadaka anapokea wewe. Kaini alifikiri ni sadaka tu na moyo wake sio safi. Hebu angalia vile Mungu anamwambia mstari wa 5 anasema nini? Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukanyamana. Kaini alikataliwa na sadaka yake ikakataliwa.
Unaweza kuja kwa ibada hii, Mungu akakukataa na akakataa hata ile sadaka umetoa. Ijapokuwa umekuwa kwa ibada, umeabudu pamoja na wengine, umeinua mikono pamoja na sisi, lakini kwa sababu njia zako, maisha yako haiko sawa na Mungu, unaishi vile unataka, unaishi vile unataka, unafanya vile unataka. Ukisikia kuja ibada unakuja, ukisikia usikuja ukuji, ukisikia kwenda ushika, ukisikia kupenda mtu mpendi, ukisikia kuchukia unachukia, maana huna mtu anakutawala. So Mungu anapoangalia, hata ukimfanyia mambo gani, tutakula sadaka yako, tutaendeleza maendeleo kanisani, lakini mbinguni hauna sehemu. Lazima kwanza wewe mwenyewe uhakikishe kwamba unapomwabudu Mungu na unapofanya ibada yako mkubaliane na Mungu, uhusiano wako na Mungu uwe sawa. Saul mfalme akafikiria tu ni kule, lakini Mungu akaangalia hajatii maagizo yangu. Kain akaenda, alipoenda mbele za Mungu akafikiri Mungu atapokea hivyo, lakini Mungu akaingia moyo. Sikiliza vile anasema mstari wa 7. Anasema nini? Anasema kama ungetenda vyema hutapata kibali. Ambe usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Sema amen. So Kain Mungu alimwambia ungetenda vyema. Leo watu wa Mungu unaweza kuja kwa ibada ukatoka vile vile ulivyoingia kumekaukiwa. Sio kwamba hakuna nguvu za Mungu kwa ibada, sio kwamba hakuna uwepo wa Mungu ndani ya ibada. Itategemea wewe. Ibada na Mungu kubariki inategemea wewe, moyo wako uko namna gani, umekaa namna gani. So kutii kunamsababisha mtu akubalike mbele za Mungu, na ni ufunguo ambao unatufungulia baraka. Sema amen. Amen. Na kuna watu wawili wameambiwa tii. Moja ni wanawake. Mtu uliolewa, tii mume wako. Maana ukataa kutii mume wako, hata kama utakuja hapa kanisani uinue mikono juu na wewe ni mkaidi nyumbani, Mungu hawezi sikia maombi yako na ibada yako haiwezi kubaliwa. Hata ukituongoza hapa praise tuhabarikiwe, hapa ukitoa nini na hautii mume wako. Weka hiyo Efeso 5:3. Sema enyi wake watiini waume zenu. Hii ni maagizo ya Mungu, hiyo sio ombi. Sema amen. Bwana asifiwe. Haleluya wa mama. Haleluya wa mama. Weza hapo juu. Weka hiyo 20. Haleluya. Inasema enyi wake watiini waume kama kumtii nani? Sasa huwezi mtii Bwana Mungu na hautii mume wako. Yeah? Mzee amesema hataki chama, maliza hiyo chama. Mzee amesema usiende mahali fulani, kaa hivyo. Sema amen. Hivyo ndivyo Biblia inafundisha. Sasa huwezi fikiri kwamba utafanya ukaidi kwa mume, utafanya ukaidi kwako nyumbani, alafu fikiri ukija kanisani Mungu atakupokea. Hizi ndio vizuizi vimezuia tupenye watu wa Mungu. Na hizi ni vizuizi, vitu vidogo sana tunaviona, lakini kwa Mungu ni kubwa sana. Utakutii. Mtii mume wako. Wala wanaume mko hapa simseme amen. Yes. Amen. Kwani saa ngapi watu wanakimbia kimbia ama watu wanakimbia injili? Unajua nisema mwaka huu ni wa kurenovate watu na watu watakimbia. Haleluya. Tumeambiwa tuzime simu. Zima simu. Zima simu utaitwa. Sasa wanawake wasiotii, hata kama utatutabiria, hata kama sijasema ule ametutabiria na tii. Oh sorry, unajua sasa hivi na blessing anatigi. Unajua watu hapa wana mawazo machafu. Wanza fikiri ni ule mama anaingilia. Nasema hata kama utafanya nini na utii na haumtii mume wako, utii maagizo na kueleza, hata ukija hapa ibada huwezi pokea ibada, huwezi pokea baraka. Tusidanganyane. Hiyo uongo mimi nimemaliza, sitoi uongo tena na sikudanganyi tena. Surely ni uongo na kudanganya. Tunadanganyana hapa kanisani. Na hata wale wananisikiliza, nasema tunadanganyana. Maagizo ya Mungu ni kutii mume wako kama vile kumtii Bwana, kama vile unamtii ni Mungu. Na Biblia inamuita Bwana ni kichwa.
Sema amen. Hiyo amen imepungua. Lakini acha nikae hapo, mahali imepungua ndio nakaa. Hata siendi nyingine haraka. Nasema lazima wanawake watii waume. Wanaume wengi wanalalamika. Mzee mmoja anatoa mfano sana, alikuwa na punda yake. Na mama moja akajiunga na chama cha kina mama. Kuna dini huwa ukiwa mwanamama unapewa vitambaa na unaombewa hapa kanisani umejiunga kuwa mwanachama. Na hiyo dini huyo mama akafika hapo. Na wakati alifunga hiyo kitambaa hiyo chama, akawa mume wake kumwambia mama fulani usifanye hivi. Anasema hujui mimi ni wa chama fulani, sitaki kutaja jina maana niko live kwa dini za watu wasinipige. Anasema kwani hujui mimi niliingia chama fulani, mimi nimeteuliwa, mimi ni mtumishi. Mzee anamwambia mama fulani, bwana umechelewa, kwani ukumbuki nilikuambia mimi nimeteuliwa huduma? Anamtajia. Mzee akavumilia, na alikuwa rafiki ya rafiki yangu moja. Na huyu mzee alikuwa na punda yake. Wakiwa ilikuwa imebeba mabua ya mahindi kwenye ile nini ya punda ile mkokoteni ya punda imejaza mabua ya mahindi. Sasa punda ikaenda, wanaelewa kila story na huyo rafiki yangu. Ile punda ikainua ile mahindi, ikainua hivi juu. Inataka kuangusha hiyo mabua. Akirudisha inataka kuangusha. Ai, akaiambia na Kikuyu, hayaye, kwani hata ulijiunga na ile chama? Sasa yule maana ni ndugu ameokoka, akamwambia kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umesema hivyo mzee? Akamwambia wewe achana na mimi. Kila napitia mimi ndiye ninajua. Tangu mke wangu ajiunge kwenye hiyo chama, afungwe hiyo kitambaa, siku hizi amekuwa mkaidi kwangu. Sasa na hii punda naona tanarohirwa kitambaa. Naona kama na yenyewe imefungwa kitambaa. Sivyo, tukishaokoka tunatakiwa tuwe mfano mzuri. Unyenyekevu uonekane. Tuonekane tumebadilika ili tuvute hata wazee kwa Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So kutii ni sehemu kubwa. So akafananisha punda, maana aliona punda imekuwa mang'aa. Sema na umeanza mauko hivi. Na wakaanza kula story na akamueleza huyo rafiki. Sasa rafiki yangu alikuwa ananieleza, ananiambia kwa kweli kabisa nilisikia aibu kwa sababu alikuwa mhubiri. Alikuwa anashuhudia yule mzee kuokoka sana. Sasa yule mzee akaona vile ambavyo mama amefanya moyo ule mzee uwe mgumu kutokutii. Na unakuta sasa kuna milango inafungika. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mungu ni rahisi sana kutii, inahitajika. Kutii inahitajika. Amen. So ukitii kuna milango ambao inafunguka. Hebu angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 nisome. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili. Au some tuone. Ndio niingie haraka, muda wangu uniruhusu sana nilete points zingine. Hizo zingine nitakimbia, alafu tutakuwa tukimalizia. Hizi ni funguo. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana, utakaposikia. Na baada ya kusikia inakwambia Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote ni kuagiza leo, ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Kwa hivyo unaona kutukuzwa kunahitajika utii. Mstari wa pili anasema nini? Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. So you see, baraka haiji kwa sababu unaomba. Kuna vitu haviwezi kuja kwa sababu unaomba. Hata ukiomba haiwezi kuja. Hata ukae wewe si mtiifu, sio mtiifu kwa viongozi wa kina mama. Kina mama mshalede akiitana amesema wa mama siku fulani tukutane saa 9, unatakiwa uwe hapa saa 9 kasoro. Kutii. Sasa wakati huo utakapotii hivyo, ukiomba utapokea. Lakini akikataa kutii useme yeye ni nani? Sasa ameniita, kwani lazima niende? Ah, mimi na shughuli zangu, yeye hana kazi. Hata ukija Sunday hapa uinue mikono, Mungu anaona mtu hakutii. Mungu anaona mtu hakutii. Na tunakuta ibada inakuwa ngumu, maana kuna watu ambao Mungu anawakataa, anakataa kusikia maombi yao. Watu wanachelewa sana, wanasema bwana mambo yeni, tumeomba, tumefunga, tumetoa, lakini haiendi. Kwa sababu Mungu anapoona, maana Mungu haendi enda kinyume na neno lake. Mungu hawezi enda kinyume na neno lake. So anataka watu watii. So kama ametangaza mwenyekiti ni saa hiyo, unatakiwa ufike.
Kama ni mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa wanaume, amesema kama umekuja kanisani umeambiwa fanya hii, tii, ukijua ya kwamba unamtii Mungu, sio huyo mtu unatii. So unaona anasema na baraka zitafuatia mkisikia. Mstari wa kwanza, rudi hapo juu. So unaona kwamba inaangaliwa kusikia na kufanya. Kuna kusikia na kuna kufanya. Kuna watu wanasikia lakini hawafanyi. Bwana asifiwe. Yakobo anasema, neke Yakobo anasema kwamba tuwe watendaji wa neno, sio wasikiaji tu. Tuwe watu wanaotenda. Kuna watu ni wasikiaji, hata atakukotia maandiko, hata atasema maandiko ya kuomba haombi, atasema maandiko ya utakatifu si mtakatifu, ataongea maandiko ya uaminifu si mwaminifu. So unakuta kuna watu wazuri wa kuongea maandiko lakini hawafanyi. Na ndio Yesu anasema, kabla ufungue hapo, niekee Yohana 15 mstari wa 7. Angalia. Kabla ya kufungua hiyo Yakobo inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo wote mtatendewa. Kwa nini tunaomba leo hatutendewi? Kwa sababu kuna kitu kinaonekana hatujafanya. So ukiona Mungu hajafanya, kuna kitu hujafanya. Maana Mungu huwa anafanya ukifanya. So wewe usimbuane kukimbia kwa manabii, useme sijui labda huyu ndiye ana upako, labda hao. Hakuna mtu mwenye upako, ni wewe unajifunguliaga. Simwambie jirani yako hakuna mtu anakufungulia mlango, ni unajifungulia. Pana fikiri tukienda kwa mhubiri mwenye upako sana akiwekea mkono unapata. Hata uwekewe mikono na miguu, asimame juu yako anza kuswing hivi. Kama Mungu hajakubali, maana sio mhubiri anakubariki, ni Mungu. Mhubiri ni njia, anakuonyesha njia. Mungu naye anafanya. Kama ile kazi sasa inafanya kukuelekeza. Anasema ninyi mkikaa. So kitu ya kwanza ni uwe kwenye neno la Mungu, utende neno la Mungu, ufanye vile neno linasema na ukae ndani yake. Alafu sasa ukienda kuomba lolote, mwaka huu ni lolote unataka, Mungu atafanya. Na hii haina shule, haina wewe ni nani, haijasema pastor, haijasema nabii, haijasema mwinjilisti, haijasema mtu fulani, haijasema mafuta, haijasema vitambaa, haijasema fagio, si chumvi. Imesema ukae kwenye neno, utii neno, ufanye vile neno linasema. Ukifanya tu, omba na Mungu anatenda lolote lolote. Kwani leo hatuna? Weka hiyo Yakobo. Kwani leo hatuna? Ni kwa sababu hatufanyi. So kutii hapa ndio inaangaliwa kama umefanya neno vile linasema, kama umekaa vile neno linasema. Amen. So watu wa Mungu, kifunguo cha kutii kinatufungulia mlango wa maana ndani ya maisha yetu sana. Mlango ambao hauwezi funguliwa na mtu mwingine. Na Mungu anakuangalia wewe. Hakuna mtu anaweza tii kwa niaba yako. Tukasema sasa mume wangu anatigi ama mke wangu anatigi ama pastor wetu anatii, kwa hivyo tutabarikiwa. Hii inakuhusu wewe. Maana anasema ninyi mkikaa, wewe mwenyewe ukifanya. Kuna vitu ni mpaka wewe mwenyewe ufanye. Hata nikikuombea, hata nikikupaka mafuta, nikumwagie damu hapa yote, nishinde nikikumiminia, na wewe hujatii na hujafanya, itakuwa bure. Umekosa Yakobo moja. Vijana nyinyi, someni maandiko. Bwana asifiwe. So unakuta kwamba Yakobo 1:16 ni ngapi? Hapa tuangalie hapo. Aha. So ni vizuri tuelewe kwamba wakati tunafanya neno na tunatii neno, huo ndio wakati Mungu anasikia. Ningeenda haraka, inasema iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, bali mkijidanganya nafsini mwenu. Ukiwa mtu wa kusikia neno, tumebarikiwa, mhubiri fulani anasema. Unajua kuna watu wazuri wanaanza kukotea vile wahubiri wanasema. Mhubiri fulani akasema, ukimuuliza wewe unafanyaga? Akasema maombi ni mzuri, unaombaga. Nimesikia, maana tuko wazuri sasa kuangalia ma TV na kusifu wahubiri vile wanafanya. Unafanya vile anasema. Maana sio wasikiaji tu. Kutii ni ile kutenda. Umekuja hapa kazani nimehubiri, haufanyi, utakuwa tu hivi hivi mpaka Sunday. Kwa sababu hujafanya. Maana Mungu anaangalia moyo. Sema amen. Anasema lakini wewe ni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi yenu. Hebu hapo mbele nasema nini? 23 inasema Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Sasa hii nikikwambia unakumbuka vile ulivyo, huwezi. Unajua hivyo? Unajua sasa ile ulijiangalia kioo ulijifanya fanya na ukakaa hivi, sasa hii umenuna. Sasa leo ningekupiga picha ujiangalie na ile picha asubuhi hamfanani. Sema amen. Hey. Sasa hii sura yako ishaharibika, ngine umesinzia mpaka mate imetoka. Sasa Shemake nikiragitheka wewe muno. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe tu msikiaji tu, fanya neno, tenda neno. Amen. Kuna kanisa nasikiaga tenda ne. Sasa hili hilo sasa hilo kanisa tuanze kuhubiri hiyo tenda ne. Maana shika neno tenda. Huyo pastor nafikiri alihubiri ujumbe akatoa hiyo kanisa jina lake iwe. Sasa kama wanashikaga na kutenda ama nao ni dini na jina tu. Sasa ukitaka kufunguliwa milango yako, tenda neno. Sema amen. Bwana asifiwe. Tenda? Tenda neno. Sio Kristo ni wazuri kuongea. Hata sasa hivi unaweza kuta mtu unampa ahubiri anahubiri. Na hajasema muogope kuhubiri. Unahubiri vitu zingine na angalia kile unahubiri ufanyagi. Kwanza usifundishe maombi kama uombi. Usifundishe kutoa kama utoi. Usifundishe upendo kama upendi. Usifundishe utakatifu kama si mtakatifu. Unaelewa vizuri? Usifundishe vitu ambavyo hufanyi. Fundisha, usifundishe theolojia, fundisha kimatendo. Mimi nikwambia kuomba, omba, ninaomba. Nikwambia kutoa, ninatoa. Nikwambia kuogopa dhambi, naogopa dhambi. Nikwambia nachukia, nachukia. Lakini si kusema vitu, tumekuwa kama kasuku kurudia. Leo Wakristo ni wazuri, Bwana asifiwe. Ukiangalia anasifiwa wapi? Anasifiwa wapi? Tabia hazifanani na vile tunavyoongea. Leo kanisa limeiga dunia kuliko dunia kuiga kanisa. So lazima watu tubadilike. Na neno likiingia ndani ya mtu linambadilisha. Wewe niambia neno limekuna ni mkaidi, una kiburi, unachukia watu, unasengenya watu, una madharau. Alafu unaniambia uko na neno, alafu naomba. Unaomba nini? Wacha kuomba, maana utapokea. Mungu asikilizi wenye dhambi, Mungu asikiliza watu watakatifu. Mtakatifu akiitana, Mungu anasikia. Mtu anayefanya neno, na neno linatufanya watakatifu, maana neno ni maji, linatuosha. Tusijidanganya watu wa Mungu. Apandacho mtu ndicho atavuna. Kwa nini tujidanganye? Kwa nini tufanye kazi ya bure? Kwa nini uje utumalizie kitu kwa kukalia na hutaenda mbinguni? You're doing nothing. Na tuzeeshea kiti. Na hutaki kubadilika. Tukubali kubadilika. Sema amen. Na kubadilika ni kubadilishwa na neno. Unaanza kuonekana neno umeokoka, na watu wanaanza kusema umeokoka. Leo kuna watu hapa hata wanasema siwezi enda hiyo kanisa, fulani yuko hapo. Na ukiulizwa kwa nini fulani hajakubali kuokoka, hajakubali kubadilika. Alafu naomba, unatupa kazi ya kukuombea na ujibiwi na Mungu. My God. Laiti tungefanya neno vile limesema. Kama neno limesema samehe, samehe. Kama nimesema penda, penda. Kama nimesema wacha hii, wacha hii. Hey! Wacha kuiga watu wengine. Amen. Nimesema nikianza naogopa kufanya kitu ya bure. Unaleta sadaka yako, tunajenga naye kanisa, tunanunua naye kiti, unajua huwezi beba hiyo kiti. Ulinunua hiyo kiti na uendi mbinguni. Sasa ya nini? Yaani hivi nikae hapa nakauka bure kuwahubiria na sina na mbinguni. Hiyo ndio nasemaga. Yaani natuma nimtafute Mungu. Yaani natuma nijitahidi kila siku kumwambia Mungu nisaidie. Kwa sababu haina maana niwahubiri hapa nikiwa siendi mbinguni, ni ya nini? Ya nini? Nipate heshima ya uchungaji, heshima ya jina na hakuna, bure. Bure. So lazima watu wa Mungu tutende neno. Haleluya. Ngapi wananipenda mpaka hapo? Kutii neno la Mungu. Nasema nini? Ndio tukiomba hapa Mungu anashuka. Mungu hayuko mbali, Mungu yuko karibu sana. Biblia inasema wawili wakutanjao kwa ajili ya jina liko katikati yao. Ngapi wanaamini hiyo neno?
Nasema wangapi wanaamini hiyo neno? Sasa kwa hivyo Mungu yuko hapa. Amekwambiaje maana yuko hapa? Simuze jirani yako, si Mungu yuko hapa? Tangu ingie ibada amekwambiaje? Ama umekauka kama Kalahari Desert. Umekauka hata ndani yako, hata hujaguzwa, hata ni kama yani hujaguzika hata tangu unasikia umekauka tu. Hata hujaguzwa hata na kitu kidogo. Eh? Ni kuonyesha hakuna change hata kidogo imefanyika ndani ya maisha yako. So lazima watu wa Mungu tuelewe kutii kunafungua milango ya mafanikio katika maisha yetu. Na kitu ya kwanza kutii ni neno la Mungu. Vile neno linasema tunatii, tunafanya. Sema amen. Hallelujah. Yes, yes. Usijidanganya. Amen. Tuko sawa? Naomba nipungie mkono kama tuko sawa. Wala wameinama niangalieni. Acha kuangalia uso wangu. Angalia uso wangu. Mimi angalia, acha kuinama, acha kusoma. Sasa usome. Sema amen. Ndio niachilie hii point ya mwisho tuombe. Ndio niachilie hii point ya mwisho tufanye nini? Tuombe. Tuombe. Saa zimeisha, tuombe. Na tumwambie Mungu atusaidie wiki hii. Na tumwambie Mungu mwezi huu tunahitaji funguo. Nimebakiza mbili. Nimeshindwa kuzimaliza kwa sababu nasikia nasukumwa niongee. Alafu ukiona wakati Mungu anaongea neno kama kuonya sana, anataka kufanya kitu ndani ya maisha yetu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani ya maisha yetu. Na unajua Mungu hawezi fanya watu ambao hajatengeneza, hawezi fanya. Mungu afanyagi kwa watu ambao hajawaunda. Ni paka akuunde. Amen. Sasa kutii ni kwa muhimu sana. Kutii ni bora. Kutii ni bora. Kutii ni kwa muhimu sana. Kutii. Sasa mtu anaitwa Saul akafanya akifikiri anajipendekeza kwa Mungu. Nilikuwa nataka kuachilia pointi inasema hatuwezi kuishi maisha ya Mungu na ujanja. Kwa Mungu anatujua. Hebu tusome, hebu tuwekee kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9. Nisome tu hiyo tuone. Yeremia 17, nimalizie hiyo andiko na litusaidie wote. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani aujuae? Mimi siwezi jua mioyo yenu na huwezi jua moyo wangu, hakuna, sidanganywe. Na Roho Mtakatifu anipe neno la maarifa, nikuangalie nikujue, lakini kwa kawaida hakuna mnazewa. Sasa moyo wako kama una ukaidi. Siku moja kijana mmoja akawa anasumbua nyumba, anaambiwa kaa kaa, kaambia mama yake nimekaa lakini ndani nimesimama, nimekaa lakini ndani. Sasa kuna watu nje anakuonyesha kitu lakini sivyo ndani alivyo. Sasa hii ni hatari sana kwa Mungu. Na unajua Mungu haangalii nje, anaangalia moyo. Moyo ni wa mstari. Hebu mstari wa mwingine namaliziaje kusema nini? Inasema mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumlipa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Sawa? Sasa Mungu anaangalia moyo. Acha nifunge kitabu yangu. Mungu anaangalia moyo vile unafanya. Unaweza tii nje lakini ndani umekataa. Sasa kile unatakiwa utii ni ndani. Ndani ndio kwa muhimu sana. Ndani ndio kwa muhimu sana. Sio nje, ni ndani. So na kile chochote utafanya hakiandamani na moyo, Mungu hawezi kukubali. Kwa nini Mungu alikataa sadaka ya Kain? Moyo wa Kain na sadaka hazikufanana. So Mungu akamkataa Kain na akakataa sadaka. Mungu akakubali moyo wa Abel na moyo na sadaka yake. So moyo wako ni wa muhimu sana. Moyo wako ni wa muhimu sana. So huwezi kuja kanisani na moyo wako hauko pamoja na kanisa. So unakuta kwamba una miss baraka. So ni vizuri kutii mpaka ndani ya moyo. Mpaka moyo wako unapenda na moyo wako unaheshimu. Sema amen. Unaheshimu mpaka ndani ya moyo.
Moyo wako unapenda mpaka ndani ya moyo. Lolote unafanya, fanya kutoka kwa moyo. Kuna mfalme mmoja sitasoma, anaitwa Amazia. Akafanya yote yaliyo mema mbele za Mungu, lakini si kwa moyo mkamilifu. Mungu akamkataa. Unaweza fanya mambo mazuri, lakini si kwa kutii, si kwa kuandamana moyo wako, Mungu akakataa. So watu wa Mungu, nataka twende tukaombe na tumwambie Mungu mwaka huu tupe roho ya kutii. Na ningetaka tutii mambo kadhaa nitazungumza ambayo itakuzuilia kubarikiwa usipotii na ujitahidi. Mmoja, tii matangazo ya kanisa. Salimia jirani yako mwambie tii matangazo ya kanisa. Rudia tena, tii matangazo ya kanisa. Kwa sababu matangazo ndio sauti ya mwelekeo wa Mungu anataka uende. So usipotii unakuta kwamba unafanya makosa mbele za Mungu. Ya pili, tii viongozi wote. Mwambie hivyo, wa kanisa na wa serikali. Kama serikali imesema ulipe kodi, lipa kodi, wacha kukwepa kodi. Wacha kuishi maisha ujanja. Sema amen. Haleluya. Wacha kuona kanjo unafunga duka. Alafu akiondoka unafungua, alafu sema haleluya, customer kuja. Lipa barua ya kanjo. Wakija wakute biashara kanjo wasifunge. Sasa na umeokoka alafu unafunga. Alafu wewe ndio unaambia watu mniangalilia wakija, na unakuja hapa kanisani umeokoka. Wewe unajifungia baraka. Kata barua ya nini? Tii sheria iliyowekwa. Kwa nini mnacheka? Sema amen. Lipa ile tax inalipagwa kwa wale mna manyumba na biashara. Lipeni hiyo tax. Na Manjokia ananiambiaga analipaga. Ndiye aliniambia kumbe inalipishagwa, akilipisha nyumba anapelekaga. Peleka. Ndio tu isikufungia baraka. Usiishi maisha ujanja katika maisha ya Ukristo, maana Mungu anaona. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio. Na ukikosea omba msamaha. Pana jitetea. Hii ndio dhambi ilimuua Saul, maana alijitetea. Ndio niliona ni watu ni nini. Kuliko angesema nimekosea, nisamehe. Yeye anajitetea. Ukishikwa na makosa na kanjo jitetee. Mwambie nisameheni, mnataka nifanyeje? Mwambie nipatie 1 week nitalipa. Nyinyi ni wanadamu na mimi ni wanadamu, hii ni Januari na bado sijauza nini. Ama unatakaje? Mimi nitafunga duka basi niende nyumbani. Watakwambia usifunge, basi kesho tutakuja kuchukua. Lakini hapana, ishi kwa ujanja. Unaangalia, unaambia mwingine ukiwaona wakija huko niambie, tunakaa mahoka. Hoka wanauza askari wako pande gani? Unaona wako pande hii. Unakuja sisi watu wameokoka, tunatakiwa tujitahidi kutimiza haki. Sema amen.